Kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo jibu, ndivyo Mungu anisaidie.
Ndivyo Mungu anisaidie.
Wewe Margaret, unakubali na kutaka kuoana na huyu Philemon awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo jibu, ndivyo Mungu anisaidie.
Ndivyo Mungu anisaidie.
Philemon, tusaidie kufungua hapo tumuone bi harusi kama ni mwenyewe, na wewe tuambie ni yeye. Tusaidie hapo kutoa hii kitambaa. Asante. Ni mwenyewe? Ni yeye. Hebu mpe mic atuambie.
Ndio.
Ni mwenyewe.
Pete hii iwe alama,
Iwe ukumbusho.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Asante. Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Sasa nikukabidhi Margaret uweze kumvalisha Philemon.
Pokea pete hii. Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Amen.
Nimesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Namuomba sasa kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Tuanze na bwana harusi.
Mimi Philemon nakubaliana na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Margaret kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndio ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Mimi Margaret nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Philemon kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe.
Nami
Tangu leo hii.
tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Endelea.
Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo? Mjibu kwa kusema ndivyo Mungu atusaidie.
Ndivyo Mungu atusaidie.
Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Aha. Sasa mgeukie usharika. Filemoni, hakikisha bibi harusi anakuwa kushoto. Na nyinyi mwasaidie. Geukieni usharika.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wanaanza.
Tunakwenda kumwimbia Mungu wetu wimbo wa kuchangamka kabisa. Haleluya.
Amen.
Jamani, leo ni furaha. Leo ni furaha jamani.
Amen.